Naamini kwa mkusanyiko huu leo, waasisi wa mataifa yetu ambao wametangulia mbele za haki, Mwalimu Julius Nyerere, Mzee Mandela, Mzee Mondlane, Samora Machel, Agostinho Neto, wakina Mzee Sam Nujoma, Mugabe na wengine, huko waliko tunaamini kwamba wanatuona, na kama kweli wanatuona, nafikiri leo itakuwa siku ya furaha sana kwao, kwa sababu naamini wakati wote walikuwa na ndoto ya siku moja kuona sisi kama ndugu. Kama tunavyojua, vyama vyetu sita vya ukombozi vilitaka tuwe na shule ya kujenga viongozi, sio tu kujenga viongozi vijana, lakini kujenga viongozi waliopo ili tuwe na mwelekeo wa aina moja kwenye kukomboa nchi zetu kiuchumi, baada ya ukombozi uliofanywa na wazee wetu wa kupatia uhuru nchi zetu. Ndugu zetu wa China wameunga mkono nchi zetu tokea wakati wa kupigania uhuru, na mpaka leo tunapoenda kupambana kuleta ukombozi wa uchumi kwenye nchi zetu, bado ndugu zetu tuko nao pamoja. Tujue kwamba vita hii ya kujikomboa kimawazo katika mielekeo ya kujenga nchi zetu, si kwamba watu wote wanafurahia. Kama leo hapa tulivyokaa pamoja, kuna watu jambo hili haliwafurahishi. Lazima hilo tulijue. Na sisi ambao nimeona kundi kubwa ni vijana, tujue kwamba vita hii ya leo ambayo ni ngumu sana iko mabegani kwetu kupigana. Wazee wetu walishatimiza wajibu wao, sasa ni zamu yetu nchi zetu kuzikomboa kwenda kwenye ngazi nyingine ya maendeleo. Ni kazi kubwa, si ndogo. Mimi ukiniuliza nakwambia ni kubwa sana, na inawezekana ikawa kubwa kuliko tunavyodhani. Moja mkubwa ni kwamba vyama vyetu vinatakiwa kurudi kwa wananchi. Vyama vyetu vinatakiwa kuwa na mvuto kwa vijana ambao sasa ndio idadi kubwa ya watu kwenye nchi zetu. Ndio maana hata mafunzo haya vyama vimeleta vijana, kwa sababu wanajua kwamba nyinyi vijana ndio mnaweza kwenda kuzungumza lugha ambayo vijana wengine wataielewa. Lakini changamoto ya vyama vyetu, lazima tuwe na vijana ambao jamii zote na vijana wanawaona kwamba ni mfano. Niwaombe vijana tujifunze sana kwa uzoefu tutakaopata hapa wa wazee na watu wengine watakaotufundisha. Kuna mambo ya kisasa, lakini kuna mambo ya kujifunza. Tuchukue hiyo nafasi kujifunza ili tuweze kuwa na uwezo mkubwa zaidi kwenye hii vita ya sasa ya kuimarisha vyama vyetu na hivyo kubaki kwenye madaraka ya kuongoza nchi zetu, lakini kwa dhamira ya kufanya nchi zetu ziende mbele zaidi kimaendeleo.
Leo tumeanza kufungua mafunzo ya vyama sita vya ukombozi wa kusini mwa Afrika. Tunasema vilivyokuwa vyama sita vya ukombozi wa kusini, lakini bado hivi vyama bado ni vyama viko madarakani na vinaendesha hizo nchi zetu za kusini mwa Afrika. Na vyama hivi ni ANC kutoka South Africa, CCM kutoka Tanzania, Frelimo kutoka Mozambique, MPLA kutoka Angola, SWAPO kutoka Namibia na ZANU-PF kutoka ZANU-PF kutoka Zimbabwe. Vyama sita hivi kila chama kimeweza kuleta washiriki walao 20. Lakini mpaka leo washiriki wote ambao tuliopo nao hapa ni washiriki 112. Mafunzo haya yataendeshwa kutoka leo tarehe 30 mpaka tarehe 8, ndipo hawa washiriki wote wataondoka. Mafunzo haya yamefadhiliwa na wenzetu wa Chama cha Kikomunisti cha China, na katika lengo kuu la mafunzo haya ni kujenga mustakabali wa kuleta usasa katika nchi zetu na vyama vyetu. Kiingereza wanasema joint modernization path towards liberation of our economies. Kwa hii semina maana yake kwamba au workshop tunaita inasaidia kwanza niseme walengwa pamoja nasema na walengwa wanachama au viongozi wa chama kutoka kwenye vyama, lakini walengwa wengi sana hapa ni vijana. Na kwa nini vijana? Kwa nini vijana? Kwa sababu tunaamini kwamba sisi wazee kwenye hivi vyama vyetu vya ukombozi wa kusini mwa Afrika tulileta ukombozi wa kisiasa, lakini tunaamini kwenda mbele vijana ndio watakaoleta mabadiliko ya kuleta ukombozi wa uchumi.
Six proposals means that the leaders of China and Africa have a better understanding on the essence of modernization, and it is also a new answer for mankind's pursuit of modernization.
习近平主席在峰会上还宣布了中非携手推进现代化未来3年就是要实施的10大伙伴行动。
President Xi Jinping also announced the 10 Partnership Initiative for China and Africa to advance cooperation in the next 3 years.
中国将为非洲发展未来3年将提供500亿美元的资金支持。
And in the next 3 years, China will provide 50 billion US dollars financial support to Africa.
中国是世界上最大的发展中国家，非洲是世界上发展中国家最集中的大陆，中非是实现现代化道路上的同路人。
China is the largest developing country in the world, and Africa is the continent with the highest concentration of developing countries. In the path towards modernization, China and Africa will always be together.
我们希望通过举办今天这样的研讨班，来加强经验交流互鉴，共同来促进中非合作论坛。